TAKUKURU imefuatilia matumizi ya fedha za miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 39 na milioni 800 ili kujiridhisha iwapo fedha zinatumika vizuri kwa wakati na iwapo miradi inatekelezwa kwa ubora na thamani halisi ya fedha inapatikana. Miradi iliyofuatiliwa ni katika sekta za maji, ujenzi, elimu na afya. Katika miradi iliyofuatiliwa, fedha shilingi milioni 900 inachunguzwa baada ya viashiria vya jinai kuonekana. TAKUKURU pia imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 152 na laki tatu ambazo zingelipwa kwa wakandarasi ambao ufuatiliaji na ukaguzi wa miradi ya maji umebaini hawakutimiza majukumu yao ipasavyo. Pia tumebaini udanganyifu katika mradi wa ujenzi wa kituo cha afya cha Mima wilayani Mpwapwa. Hivyo tunamtaka mkurugenzi wa kampuni ya Global Space East Africa Limited ya Dar es Salaam Bwana Gaston Meltus Francis ambaye kampuni yake ilipewa kazi hiyo kuripoti mara moja kwenye ofisi zetu za wilaya ya Mpwapwa. Aidha, TAKUKURU imefanya uchambuzi wa mifumo mbalimbali ili kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora ya kuondokana nayo kwa lengo la kudhibiti vitendo vya rushwa. Jumla ya mifumo 8 ilichambuliwa katika sekta za maji, elimu, afya na ukusanyaji wa mapato kwa njia ya mtandao. Katika uchambuzi mmojawapo imebainika kwamba ukusanyaji wa mapato kwa kutumia POS una mianya kadhaa ya rushwa na upotevu wa mapato. Hivyo ushauri wa kuziba mianya hiyo umetolewa.